Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Tunapomzungumzia mtu au mwanadamu na tukajaribu kutizama almumayyizat, sifa zinazomtofautisha mtu na mtu mwingine, tutakuta panazungumziwa kitu kinachoitwa ash-shakhsiyya. Ash-shakhsiyya ni mjumuiko wa mambo, majmu'atu sulukiyat, mjumuiko wa mambo, mjumuiko wa matendo, ni mjumuiko wa mazungumzo na maneno yanayotoka kwa mwanadamu. Biha yash'uru bi annahu mukhtalifun anil akharin, kupitia sifa alizokuwa nazo, kupitia mazungumzo anayoyazungumza, kupitia matendo anayoyafanya, haya yanamfanya ajitizame kuwa ni tofauti na watu wengine. Ndiyo pale unamkuta kwamba kila mmoja wetu ana mumayizatu, ana mambo maalumu yanayomfanya awe ni tofauti na watu wengine. Unakuta mtu ni sadiq, ni mkweli, mtu ni mwaminifu, mtu ana sifa ya al-ithar, yuko tayari yeye akose lakini wengine wapate. Unamkuta mtu ana sifa ya at-tadhiya, sifa ya kujitoa muhanga, aumie ili wengine wastarehe. Man kana fi auni akhihi kana Allahu fi auni, yule ambaye siku zote muda wote atakuwa katika kuhakikisha watu wanaishi kwa amani, watu wanaishi kwa starehe, anasaidia katika kukidhi na kuondoa matatizo ya watu. Kana Allahu fi auni, Mungu atakuwa katika kumsaidia na katika kutatua matatizo yake. Kwa hivyo mtu ana sifa ya ukweli, mtu ana sifa ya uaminifu, mtu ana sifa ya al-ithar, lakini fil muqabil unakuta mtu ni kadhab, ni mwingi wa kusema uongo, mtu ni namam, ni mbea, mtu ana sifa ya alghiba, kusengenya wenzake, kula nyama za wenzake. Kwa hivyo utakuta ash-shakhsiyya, sifa alizokuwa nazo automatical zinamfanya ni tofauti na watu wengine. Katika watu ambao hawana tofauti, wao ni kitu kimoja, pamoja na utofauti wa maumbile yao, rangi zao pengine ni tofauti. Yule alikuwa ni asmar kidogo, ni maji ya kunde, yule alikuwa ni mweupe, yule alikuwa kidogo ni mwekundu. Mtume sallallahu alaihi wa ali hakuwa ni mwembamba wala mnene, mrefu wala mfupi. Amirul Mu'minin alikuwa na sifa fulani fulani, maumbile yao ni tofauti. Kutokana na ash-shakhsiyya, sifa walizokuwa wanazo, walizokuwa wanazibeba ni viwiliwili tofauti, lakini wote ni watu, ni mtu mmoja. Mtasoma kitabu cha As-Sayyidul Qaid Waliyul Amri kinachozungumza mwanadamu mwenye umri wa miaka 250, akizungumza maisha ya Ahlul Bait alayhimus salam Ni mwanadamu mmoja. Unazungumzia watu tofauti, lakini wote wana sifa moja, elimu yao ni moja, uchamungu wao ni mmoja, ukweli, ash-shakhsiyya. Kwa hivyo sifa tulizokuwa nazo ndiyo chachu inayomtofautisha mtu na mtu na mtu mwingine. Uislamu ulipokuwa unamzungumza mwanadamu, na Mtume sallallahu alayhi wa ali ni sani'ul bashar, ni mtume wa Mungu aliyotumwa, lengo ni kumtengeneza mwanadamu, lengo ni kumrekebisha mwanadamu, lengo ni kumtoa mwanadamu katika kila aina ya upungufu ili awe mkamilifu, awe na sifa ya kuwa alqurbul ilahi, sifa inayomfanya apate tiketi ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ilmu al-akhlaq wanazungumza kitu kinachoitwa at-tarkiz, na at-tarkiz maana yake ni kuziweka nguvu zote za akili yako katika kitu kimoja, katika jambo moja. Intibah, nguvu za akili unazielekeza katika jambo moja. Utakapozielekeza katika jambo moja, akili inafanya kazi ya ilgha, kufuta mambo yote yaliyopo na kuelekea katika jambo moja. Inapofuta mambo yote, yufsihul majala, huacha nafasi moja peke yake ya lile jambo unalolifanyia tarkiz. Ndio maana tukaambiwa tunaposoma sira na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, tujaribu kuchukua mambo na kuyafanyia tarkiz. Tutakapoyafanyia tarkiz, akili zetu zitatoa nafasi na mwanya kuwepo ndani yake mambo yale peke yake yakapewa nafasi. Lakini akili inapotoa nafasi katika jambo, akili inapotoa nafasi katika jambo, tashtaghilu al-ahasis, hisia zinaanza kufanya kazi, hisia zinaanza kufanya kazi. Hisia zinapoanza kufanya kazi, tusabibu suluk, hisia ndizo zinazotengeneza jambo, hisia ndizo zinazotengeneza kitu na action nje. Watu wa akhlaq wakatusisitiza sisi katika maisha yetu tuwe na alqudwa, kwa sababu mwanadamu anahitajia kitu cha kukiiga ili akifuate, na akili na maumbile ya mwanadamu yanahukumu kwamba kitu kinapokuwa na sifa kamilifu kuliko vyote, si kitu kinapokuwa na mambo mazuri kuliko mambo yaliyokuwepo kwa vitu vingine, ndicho kitu sahihi cha kukifuata, ndiyo kitu sahihi cha kukiiga. Na ndiyo maana walipatikana watu ambao si Waislamu automatically tawaiyatan, wakamuiga na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kwa sababu hakukupatikana kiumbe chengine chochote wala mwanadamu wa aina yoyote mwingine mwenye sifa kamilifu nzuri kama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mtume huyu mtukufu ili awe ni qaid, kiongozi, ili awe ni kioo kwetu ambacho tunajitoa machafu na mapungufu kupitia kioo kile. Tukasisitizwa katika ilmu al-akhlaq namna ya kujilea, namna ya tahadhibu nafs, namna ya tazkiyatu nafs, ili Mtu aweze kufikia na kuwa na sifa ambazo zinampatia tiketi ya kuwa ni katika waja wa Mungu na watu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sifa muhimu tunazotakiwa kuwa nazo ni sifa ya athiqatu bin nafs, ni sifa ya kujiamini. Na hauwezi ukajiamini kama haujitambui. Mtume sallallahu alayhi wa ali akatuwekea misingi ambayo tutakapoifuata tutaweza kujitambua. Na tukaambiwa moja ya sifa ya mwanadamu ni pale anapotaka kujitambua na uwezo wa kujitambua, alwayu bidhat. Tujitambue, tutambue nguvu tulizokuwa nazo na mapungufu tuliyokuwa nayo. Ukitambua upande wa ukamilifu wako utakufanya uwe una athiqatu binafsi, unajiamini. Kwa sababu kujiamini ni shuurun, kujiamini ni hisia zipo ndani ya mwanadamu, hisia zinazomfanya mtu ahisi kwamba qadirun ala fi'li shay, ana uwezo wa kufanya kitu. Kujiamini ni hisia zinazomfanya mtu aweze kujiona kwamba ni qadirun ala fi'li shay, ana uwezo wa kufanya jambo, na si tu awe na hisia, wa yashra'u bil amal, na afanye almubadara, aingie katika kufanya mambo. Sifa hii ni muhimu kwa mwanadamu. Lakini ni kwa nini usiwe na sifa hii muhimu kwa mwanadamu ile hali wewe ni Muislamu? Na katika mambo makubwa rakaizu thiqa, misingi ya kujiamini ni al-imanu billahi ta'ala, ni mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha wajada man faqadak wa ma alladhi faqada man wajadak. Al-Imam al-Hussein katika dua ya Arafa anasema ni kipi amekipata yule aliyekukukosa ewe Mwenyezi Mungu, na ni kipi amekikosa yule aliyekuwa na wewe. Inna ma'i rabbi sayahdin, na Mungu mimi kipi ninachokiogopa. Misingi ya kujiamini ni mtu kuwa na imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika moja ya matatizo tuliyokuwa nayo ni kile kitu kinachoitwa al-irhabi ad-dakhili. Al-irhabi ad-dakhili ni muuaji mkubwa. Muuaji huyu yupo ndani yetu. Al-irhabi al-batini, muuaji huyu kazi yake yushiruka biadami al-kafaa, kazi yake ni kukupa hisia tu kwamba bana, wewe huwezi ukafiti sehemu yoyote, huwezi ukawa mwalimu wewe, huwezi ukawa daktari, hauwezi ukawa pilot. Yushiruka biadami alkafaa, anakuvunja hopes zote na matarajio uliyokuwa nayo ndani kwako. Kwa hiyo siku zote utamkuta mtu ana dhaifu, mimi siwezi bana, ana la aqdiru shay'an, siwezi kufanya chochote. Ufahamu ya kwamba una yule adui mkubwa al-irhabi al-batini al-qatilu safa, ambaye unatakiwa umpige vita. Athiqatu bin nafs. Waislamu tunatakiwa tuwe tuna sifa ya kujiamini. Kwa nini usijiamini ile hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na wewe? Katika mambo yasiyowezekana katika maisha ya mwanadamu ni taghyirul madhi, kubadilisha past. Mtu alifanya mustahilat, alifanya miujiza mikubwa huko nyuma, alikuwa ni katika waizi wakubwa, naudhu billahi min dhalik. Alikuwa ni katika wazinifu wakubwa, naudhu billahi min dhalik. Alikuwa ni katika watapeli wakubwa, naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo alifanya maajiz na mustahilat.
Yale hayawezekani kubadilika. Makosa tuliyoyafanya huko nyuma ni vigumu kuyabadilisha. Lakini katika mambo tuliyosisitizwa kuwa nayo katika maisha yetu ni kusoma pasti tuliyozifanya, kusoma maisha ya watu waliopita, kusoma visa mbalimbali vya mitume, mawalii wa Mungu, hata mafirauni waliopita, ili kuweza kupata muntalaq, mahala pa kuweza sisi kuanza kazi zetu. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, katika mambo yao waliyoyafanya, historia zao, sira zao, kuna qisas, visa vyao vile kuna ibra, mnaweza mkavisoma mkapata mafunzo, mkapata jambo litakalowawezesha kuweza kujua mustakbali wenu uko wapi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, rahimallahu imra'an alima min aina huwa wa fi aina huwa wa ila aina huwa. Tunaposoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, tunaposoma historia ya Amirul Mu'minin katika wanafunzi wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa ali, sahibu dhikra, mtu ambaye masiku yake ya kuzaliwa ndiyo haya. Tunasoma watu hawa na historia zao kama masdar, kama chimbuko za fikra zetu. Tunawasoma watu hawa kwa kuwa ni wakamilifu, tunarudi kwao ili kuweza kujimulika na kujua mapungufu tuliyokuwa nayo. Hauwezi ukawa na mustakbal mushriq, mustakbali wenye taa, mustakbali wenye mwanga. Hauwezi ukawa ni mtu wa kupigiwa mfano, mtu tofauti, kama hautomsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kama hautowasoma almasumin na mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Uislamu umetufundisha na kutueleza kwamba mimi Uislamu nina utatuzi wa baadhi ya mambo yaliyopita, kama si yote. Uislamu au dini bishakli naam, kwa sababu kuna mafahimu ambazo tunakutana baina ya dini zote za mbinguni. Katika dini zilizoshuka kutoka mbinguni kuna hulul na ilajat, kuna tatuzi za miujiza tuliyoifanya kule nyuma. Ndio maana utasoma masala mazima ya hija. Katika moja za athari kubwa ya ibada kubwa ya hija ni kusamehewa madhambi yako. Unakuwa ni kayaumin waladatka ummu, ni kama siku ambayo umezaliwa kutoka katika tumbo la mama yako. Lakini mtu atasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Bana, mnatueleza hija ni kwa mtu mwenye sifa mbili, mwenye uwezo wa kiwiliwili na mwenye uwezo wa pesa. Sasa mimi nina uwezo wa kiwiliwili, nguvu ninazo, sina pesa. Athari kubwa ya kufutiwa madhambi na ukawa ni kayaumin waladatka ummuk, kama siku uliyozaliwa na kutoka katika tumbo la mama yako, utatoa wapi? Hauna pesa kwenda kuhiji. Ndiyo pale Uislamu kasema laisa alaik, usiogope, Mwenyezi Mungu ni karimu. Mafuhumu kubwa iliyopo katika dini, mafuhumu ya at-tauba ni mafuhumu muhimu, kwa sababu hata yule asiyokuwa na uwezo wa kufuta pasti yake kupitia ibada ya hija anaweza akafuta pasti yake kupitia at-tauba. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, rudini kwa Mungu mtubu kwake toba iliyokuwa ya kweli. Kwa hivyo Uislamu na dini za mbinguni zina utatuzi wa pasti na maajiz na mambo tuliyoyafanya huko nyuma. Mtume sallallahu alayhi wa ali amezungumza akasema, tazawwaju takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama, nyie wanaume oweni, ninyi wanawake oleweni, fa inni takfuru, mtaongezeka na kuwa wengi, fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama, mimi Muhammad Mimi mtume wenu nitajifakharisha siku ya Kiyama kwamba nina watu wengi. Kwa hivyo tazawwaju takfuru, owaneni ili muwe wengi. Katika maneno haya mazuri ya mzuri kama yeye hakuna mfano wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ametaja elkamia, ametaja wingi, lakini hatujaona labda sifa za hao ambao mtume atajifakharisha nao. Je, ni kila Muislamu tu ili mradi wawe wengi mtume atajifakharisha nao siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema katika maneno mengine, wuzintu bi ummati farajahtu bihim, niliwekwa katika mizani mimi Muhammad na watu wangu, wuzintu bi ummati, nikawekwa katika upande wa pili na wengine wakawekwa upande huu, farajahtu bihim, kutokana na uzito waliokuwa nao nikaweza kuwa mzito nikawashinda watu wengine. Wuzintu bi ummati farajahtu bihim. Ukisoma maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ali, ukasoma Qur'ani tukufu, utakuta sifa alizozitaja Mungu, sifa za watu ambao watakuwa ndiyo sababu ya uzito wa mizani siku ya Kiyama. Mtume akajifakharisha nao, lakini Mtume akaweza kuwa mzito na akawashinda watu wengine. Katika sifa za waumini, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, wanapiga vita mambo yote mabaya. Ashiddau 'ala al-kuffar, wanapiga vita mambo yote yaliyokuwepo kinyume na maadili ya wanadamu. Wanapiga vita kutoga masikio kwa vijana, ashiddau 'ala al-kuffar. Leo hii vijana wanatoboa masikio, wanavaa hereni, wengine wanavaa moja, wengine wanavaa mbili, wengine wanajichubua wateleze teleze. Ashiddau 'ala al-kuffar, wanapiga vita mambo yote yanayokwenda kinyume na maadili ya wanadamu. Ashiddau 'ala al-kuffar, wanapiga vita kuvaa suruali nusu ya makalio, kuvaa mlege. Ashiddau 'ala al-kuffar si sifa za mtu anayesifika ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashiddau 'ala al-kuffar, wanapiga vita kamari, si sifa ya Waislamu hiyo, bali si sifa ya watu wote wa mbingu wa mbinguni. Kwa hivyo ashiddau 'ala al-kuffari hawaungi mkono masala ya kubeti, hawaungi mkono kamari iliyoingizwa kiujanja ujanja. Vijana hawafanyi kazi, wanakwenda kubeti. Kiamka asubuhi anawahi katika yale maofisi na vile vibanda, anakwenda kubeti kule. Ashiddau 'ala al-kuffar ni wenye kupiga vita yale yote yaliyopo kinyume na maadili ya wanadamu. Ruhamau bainahum, wao kwa wao wanaoneana huruma. Man ahabbaka nahak, mtu anayekupenda atakukataza kufanya lile lililokuwa baya. Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma wao kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia katika sura Al-Furqan sifa za watu ambao Mtume atajifakharisha nao, lakini watakuwa ndiyo sababu ya uzito wa mizani yake siku ya Kiyama. Akasema watu hao ni ibadu rahmani, ni waja wa Mungu, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, kwa sababu wanatambua ardhi si ya kwao peke yao, kuna viumbe wa Mungu, kuna watu ambao wanatakiwa kusalimiwa, kuheshimiwa. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea kwa unyenyekevu wa taratibu, lakini wanasalimia watu, salamu alaikum, mmeshindaje huko, kaifa asbahtum, Mama Chakubanga, umeamkaje huko? Wa ibadur rahman, wanatembea lakini kwa unyenyekevu, wanasalimia watu wanaokutana nao. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wanapokutana na watu wanatoa maneno yale yanatoka katika ujinga, yanasababisha kuwakera wenyewe, hawakereki. La yustatharu ghadabuhum, hisia zao mbaya haziamshwi. Qalu salama, ni watu wa amani siku zote. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, usiku unaingia wanaudiriki usiku wakiwa wanasujudu na kusimama. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhaba jahannama kana gharama, siku zote anamuomba Mwenyezi Mungu awaweke mbali na adhabu yake. Inakwenda walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama, wanapotumia kuspend, wanapospend money lam yusrifu, hawafanyi ubadhirifu, israfu, wa lam yakturu. Ndio maana tunasoma katika fiqhi kwamba mtu unapofunguliwa na Mwenyezi Mungu riziki, katika sunna kubwa inatakiwa na wewe uzifungue katika familia yako, kwa sababu unapofungukiwa riziki, biashara zikaenda vizuri, ukauza samaki kwa wingi, unamkatia na yeye kipande chake. Mama Muhammad, 100,000 hiyo, angalia cha kwako cha kununua. Kwa kuwa wale ni dhakiyatu, wajanja kina mama, hawali tu ile pesa, wanataka waiongeze. Kwa hivyo vile vikoba vyao vya 15,000 2,000 kila siku wanapatia pale pale. Na ukirudi nyumbani, chai nzuri ya viungo iko pale, ya iliki, ya Abdallasini, ya karafuu, naona ni mustahabu na wewe. Kwa hivyo walladhina idha anfaqu lam yusrifu, hawafanyi israfu, walam yaqturu, na wala hawawabanii familia zao. Yani shekhe, tayib, kweli kuna kisukari sasa hivi, lakini basi kula biriani kila Ijumaa utapata kisukari? Yani kila siku ni viazi vanumbu vya kuchemsha tu shekhe, au viazi vatata vya kuchemsha kila siku? La, wapikie hata biriani, kwa sababu hii inaondoa hata asharaha, kuondoa uroho kwa watoto wako. Pale anaponusa harufu ya kuku kwa jirani, anahama kwako shekhe. Unaweza ukamtafuta mtaani mtoto wako umwe au muone, kumbe amebana kwa jirani. Kwa nini? Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu, wanatoa vitu kwa namna inavyotakikana. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, illa man taba wa amana wa amila saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama, hawatoi ushahidi wa uongo ibadur rahman. Lakini hawa hawana sifa ya kusikiliza mziki. Wa idha marru billaghwi marru kirama. So ukasikia baikoko imekolea, ukaelekeza masikio yako kule, kigodoro ukaelekeza masikio yako kule, rusha roho, sijui bongo flavor. Wa idha marru billaghwi marru kirama, kama vile hakuna kitu shekh, masikio yao hawayaelekezi kule, bali kama Amirul Mu'minin aliposema kwamba siku zote masikio yao wameyaelekeza katika mambo yenye manufaa kwayo. Talina liajzai alquran yurattilunaha tartila, kila siku wanasoma Qurani, wanasikiliza mawaidha. Basi ukimkuta anasikiliza sana ni kaswida nzuri, sikiliza kaswida nzuri, hasikilizi mziki. Na Waislamu mmekosa nini kwenda kwenye mziki? Kuna kaswida nzuri mashehe, sikilizeni kaswida. Aliyosema kusikiliza kaswida ni haramu nani? Ondokeni kwenye mziki, rudini katika kaswida.
Si una hamu ya kusikiliza? Sikiliza kaswida. Katika ilmu al-akhlaq tunafundishwa ya kwamba raqib afkarak, kuwa makini na yale mambo unayoyafikiria, fikra zako ulizokuwa nazo kuwa nazo makini. Fa innaha satusbihu af'alu, kumbe fikra baadaye ndizo zinageuka na kuwa ni matendo katika maisha yetu. Na unapokuwa unafanya matendo kutokana na fikra zako, matendo yale yanabadilika na kuwa ni adat, kuota mizizi katika maisha yako. Raqib af'alaka fa innaha satusbihu adat, fuatilia matendo yako kwa umakini, kwa sababu haya matendo ndiyo yatakayogeuka na kuwa ni ada katika maisha yako. Katika ilmu al-akhlaq tunaambiwa ada ni tendo lolote unalolifanya bila kufikiria. Matendo yale yanakuwa ni kama vile minal af'ali al-i'tiyadiyya, matendo ya kawaida kama vile kutizama, kama vile kuzungumza, kunusa. Matendo automatically yanafanyika. Kwa nini? Umejizoesha katika matendo hayo. Raqib af'alak fa innaha satusbihu adat. Na matendo yakishachukua sehemu katika maisha yako yanabadilika na kuwa tibaa. Raqib adatik fa innaha satusbihu tibaa. Tibaa ni alquwa assariya fi alajsam, ada zile zinageuka na kuwa ni nguvu katika mwili, na zikiwa ni nguvu katika mwili, raqib tibaaka fa innaha satuhaddidu masirak, fuatilia tibaa zako, kwani ndizo zinakufanya wewe uwe nani kesho. Tunapomsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, tunapomsoma sahibu dhikra Amirul Mu'minin Ali, ambaye siku kama ya kesho anazaliwa usiku wa leo, katika wanafunzi wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, walidul Kaaba, hakuwahi kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba kiumbe yeyote isipokuwa ni Amirul Mu'minin Ali. Ukuta ukapasuka, Fatima binti Asad akaingia ndani, ukuta ukarudi kama ulivyokuwa. Fatima binti Asad akajifungua Ali ndani ya Al-Kaaba. Siku tatu Fatima binti Asad anapata chakula kutoka peponi. Au nataka kuniambia hakuwa anakula? Mama amejifungua, nguvu kubwa imeondoka, damu nyingi imemtoka. Unataka kusema hakuwa anakula? Kama alikuwa hali ameishi vipi? Alikuwa anakula. Ukisoma historia Fatima binti Asad alikuwa anakula chakula kutoka peponi. Amirul Mu'minin Ali, maziwa aliyokuwa anayanyonya yametengenezwa na chakula kinachotoka peponi. Na Fatima ni mwanamke aliyotengenezwa na tunda la peponi, ndio maana akawa ni kufa kwa Ali. Ali akaamrishwa amuoe Fatima Zahra alayha salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.